Kiongozi bora ni changamoto kwa wanasiasa wa leo. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika uongozi unampima kwa mambo matatu kama kiongozi bora. Kiongozi ambaye alihitaji wafuasi bila kuwaahidi wanayoyapenda, alihitaji wafuasi kwa kuwaambia wasioyapenda. Narudia,
Naam.
Mtume, samahanini, siathiri kura za mheshimiwa diwani, siathiri kura zake, natoa mfano. Hakuna mwanasiasa anayehitaji nafasi ya uongozi akaja na maneno kwamba nyinyi ni walevi, mkinichagua nitafunga vilabu vya pombe. Hayupo. Mtampa kura? Tumeambiwa shekhe alikuwa anatengeneza kura za 2020 hapa, si ndio? Zilikuwa zinatengenezwa kura eh? Hii nguzo ya umeme ni moja katika ahadi zake, na inshallah tunamwombea dua, sio? Ni jambo jema, lakini Mtume anahitaji wafuasi, yale walioyapenda ndio akawakataza. Alikuta jamii ya washirikina wa Maka, si ndio bwana, walevi wa kupindukia, lakini anawaambia la tashrabul khamra, msinywe pombe. Sijui sawa, lugha yangu inaeleweka? Pombe, labda nikuambie, katika mwili wa mwanadamu kemikali tatu huwa zinajenga urafiki wa karibu na selzi za mwili, hali ambayo selzi inapokosa kemikali hizo inapata tabu na kunyongea. Mvuta sigara ana kitu kinaitwa nikotini, sivyo? Mwili ukishazoeana na hii nikotini, mvuta sigara anaweza kutoka hapa mpaka Muleba mjini saa 8 usiku anatafuta sigara, ameshindwa kulala. Sawa sio sawa? Na mlevi wa pombe kadhalika. Inawezekana watoto wakashinda njaa, lakini haiwezekani kabisa akose hata bia moja, haiwezekani. Mwili unapata tabu, wanaita arosto. Sasa Mtume anahitaji wafuasi, lakini anakwenda kuwaambia yale wanayoyapenda wayaache. Sijui sawa? Lakini la pili, katika kumpima Mtume sallallahu alaihi wasallam kama kiongozi bora, Mtume alikwenda kwenye dhana ya uongozi. Uongozi si kutengeneza wafuasi tu, uongozi ni kutengeneza viongozi baada yake. Ndipo Mtume alivyokuwa, ndipo Mtume aliwatengeneza masahaba kuwa viongozi na akagarantii, alaikum bisunnati wa sunnati khulafai arrashidina almahdiyina min ba'di, fuateni mwenendo wangu na mwenendo wa makhalifa waongofu baada yao. Kwa hiyo anatengeneza sio wafuasi, anatengeneza viongozi. Leo tunazungumzia viongozi wa Kiislamu. Hawa wametokana na miongozo bora ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama kiongozi, na wakatakiwa wajifunze kwake ili na wao wawe viongozi bora. Mtazame Umar ibn Khattab radhiallahu anhu, huyu ni mmoja katika viongozi bora, ametengenezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakwenda chuo unachokijua wewe cha kusomea uongozi, si cha Kigamboni wala cha Marekani. Hakwenda Harvard kusomea masuala ya uongozi, amesoma katika msikiti wa Madina, kajifunza uongozi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo Umari ni mmoja katika viongozi waadilifu, ndio aliwaonesha kwamba hakuna mtukufu zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Siku moja Umar anaambiwa, ya Umar ittaqillah, Umar wewe muogope Mwenyezi Mungu. Faghadiba aljalisun, walio pembeni wanakasirika. Kwa nini unamwambia kiongozi huyu amuogope Mwenyezi Mungu? Wewe unamjua Umari kwa uadilifu mpaka umwambie muogope Mungu? Unamjua kama sio kumkosea adabu kiongozi? Umar anawaambia hapana, la khaira fikum illa mtakuluha, nyinyi kama wafuasi hamtokuwa wafuasi bora kwetu kama msipotuambia neno hilo, na sisi tumuogope Mungu. Wala khaira fina illa mnakbalha, na sisi kama viongozi hatutakuwa viongozi bora kwenu kama tusipokubali kuambiwa hivyo. Kwani Omar ni nani hasa mpaka asiambiwe maneno hayo, wakati Allah subhanahu wa ta'ala mwanzo tu aya kwanza ya suratu Al-Ahzab anasema ya ayuha nabiyyu taqillah, ya ayuha nabiyyu ittaqillah, ewe mtume muogope Mwenyezi Mungu.
Sasa kama mtume kaambiwa, mie Omari nani? Hawa ndio viongozi ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam katika uongozi wake aliwatengeneza. La tatu nililokuwa nalikusudia kwamba mtume ni kiongozi bora. Mtume hakubadilika, hakubadilika. Yule mtume aliyekuwa mchunga kondoo hakubadilisha sauti yake, hakubadilisha mavazi yake, hakubadilisha chakula chake, hakubadilisha marafiki zake baada ya kuwa kiongozi. Narudia, yule mtume aliyekuwa mchunga kondoo kabla hajapewa utume na mtume aliyekuwa mtume na kiongozi wa dola ya Kiislamu ni yule yule. Kutembea kwake, kuzungumza kwake, chakula chake, nyumba yake na marafiki zake. Mtafute kiongozi unayemjua wewe leo. Kama ulisoma naye shule ya msingi Nshamba sijui, mkapoteana hapa sekondari na chuo, baadaye akaja kuwa kiongozi fulani, atavua miwani kukutazama, wewe ndio utafanya kazi ya mimi tulikutana wapi? Tulikutana wapi? Ndio mimi tulikuwa darasa la 7 wakati ule wa mkoloni. Ulikuwa unaitwa nani? Na jina la kusahau. Pozi fulani hivi. Yaani akishakuwa kiongozi sio yule aliyekuwa anakaa kwenye migomba huko. Ndio. Mavazi yake ni tofauti na yale unayoyajua wewe. Marafiki zake sio wewe. Ndio, mavazi, hata nyumba ya kuishi ni lazima iwe nyumba inayofanana na nafasi yake. Sio tu viongozi wa kisiasa, hata sisi mashehe. Ndio, lazima mavazi fulani, na sisemi vibaya, msininukuu vibaya, wala siwatambulii, lakini nataka kuonyesha Muhammad kama kiongozi bora. Wanasema at-tayyibuna la tataghayyar sifatuhum, watu wazuri huwa sifa zao hazibadiliki. Yusuf alayhi salam akiwa jela aliambiwa inna naraka minal muhsinin, tunakuona wewe ni mtu mzuri, mtu mwema jela. Na hata alipokuwa kwenye madaraka, wamekuja ndugu zake wanahitaji msaada, na wenyewe wakamwambia inna naraka minal muhsinin. Watu wema hawabadiliki sifa zao pamoja na kutofautiana nafasi zao. Wewe ulikuwa diwani, yuko rais mmoja Burundi pale, sio? Watu wanambia unajua wewe tunatumia gharama kubwa kukulinda. Akamwambia hamnilindi mimi, mnalinda cheo, sio mimi. Kwa sababu siku nikitoka mtahangaika na mimi. Ndio. Kwa hiyo wewe ni wewe tu na cheo ni cheo. Usituletee pozi. Yaani ndio Mtume anachotufundisha. Mimi sasa ni mheshimiwa mbunge, mimi sasa ndio shekhe, wewe unanitambua. Ni cheo tu, wewe ni msafiri kama msafiri. Wakitaka kuhitimisha watahitimisha kwa jina lako lilopewa shekhe. Ndio. Ni wewe tu. Waangalie wanapokuja wanataka madaraka na faida ya kuyapata, sio wao. Lakini mtume mchunga mbuzi ndiye mtume aliyekuwa kiongozi wa dola inayotetemesha tawala na koloni za wakati ule. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa na mabodyguard. Sio? Yeye Mwenyezi Mungu alimwambia wallahu ya'simuka minan nas. Ndipo Umar ibn Khattab ninayekutajia hapa aliyejifunza kwa mtume, anakuta Mtume sallallahu alaihi wasallam sijahama. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja kalala kwenye mkeka kama sisi tunavyokaa kwenye manyasi haya. Amelala pale, Mtume alipoamka inaonekana alama na athari za ule mkeka au manyasi aliyokuwa amelalia. Masahaba anamwambia Rasulullah, kwa nini unapata shida? Angalia makafiri hawa wanavyoneemeka, wale kina Kaisari wanaishi kwenye makasri. Tuambie, sisi tuko tayari kukujengea jumba linaloonyesha